Makonda, nakuomba unisaidie, usalama wangu ni mdogo, taifa langu hili.
Haya, wakubwa viongozi, niambieni mnafanyaje? Huu ndio mkoa wenu na ndio wananchi mliotumwa kuwasaidia, na huu ndio msaada mnaowapa. Yaani mtu anaumizwa hivyo, alafu mnasema tufungue kesi. Yaani tufungue kesi hivi kweli? Watu 9 hao ndio 6 ndio haya yote haya kweli? Na serikali mpo na vyombo vipo. Haya, wananchi wa Simbo, naombeni jambo moja. Hapa nilipo sina jibu, na tusikilizane. Hapa nilipo sina jibu. Ningetamani kila mtu ajitathmini mwenyewe kwamba nafaa kuwa mtumishi wa watu, lakini kama hawawezi kujitathmini wenyewe, basi tunapo mahala pa kwenda, sehemu ya kwenda ipo. Daktari Samia hawezi kukubali haya. Mama yule kwa upendo wake na namna anavyowatakia mema wananchi wake, habari hizi akizisikia hawezi kukubali. Hata waziri wenu wa TAMISEMI Mchengerwa akisikia hii habari hawezi kukubali. Na kama nyinyi mnaishi na mnaona amani, mnapiga danadana kwenye matokeo haya, mnataka wafe wangapi ili ndio mwalinde? Mnataka wangapi wakati mapanga ili wapate haki yao? Yaani kweli watu 6 mmeshindwa serikali, watu 6 wamechukua heka zote 3500, watu 6, na wanashinda kesi watu 6 dhidi ya kijiji chote na ardhi mliwapa wenyewe. Tena vijiji viwili vinaondoka kwenda kwa watu 6. Ardhi mliwafutia nyinyi, mkawakabidhi wananchi nyinyi, mkawapa kauli nendeni mkalime nyinyi. Kosa lao ni nini? Na hati mkawapa. Haya, ndugu zangu wana Simbo, tufanye hivi. Mimi nashukuru.